Jana nilikuwa naangalia vyombo vya habari nikaona mkuu wa mkoa wa Mara akiwa Tarime vijijini akihangaika na kushangaa sana jinsi ambavyo kwa miaka mitatu iliyopita halmashauri ya Tarime vijijini wamepewa na mgodi ule wa North Mara zaidi kidogo ya bilioni 9 na hazijulikani zimefanya kazi gani. Nikasema niwaambieni wabunge wangu, hivi inakuwaje? Kwa sababu sisi wabunge ni madiwani pia. Inawezekanaje hela nyingi kiasi hicho kwenye halmashauri zinachezewa ovyo ovyo, na halmashauri yenyewe ni ya chama chake Mheshimiwa Heche? Tukija hapa sisi ni mafundi wa kunyoshea vidole mawaziri, kumbe sisi wenyewe huko mambo yetu yani taabani. Kwa hiyo ni mshauri Mheshimiwa Heche, hebu aende akashughulikie ile boriti kwanza, ile boriti kubwa sana kwenye jicho lake. Vinginevyo kampeni ya mwakani nyepesi tu. Bilioni 9 iko wapi? Bilioni 9 iko wapi? Utajibu nini? Tumeona haya huko huko, kama sio kweli atatueleza siku moja. Hela nyingi sana hii, halmashauri yoyote nyinyi madiwani upate bilioni 9, Kongwa kule nipate hizo mimi, wala serikali sihitaji chochote cha kwao kwenye bajeti yao. Namaliza mengine yote bila tatizo. Waheshimiwa wabunge, leo asubuhi wakati nakuja huku nilikutana na Mheshimiwa Mkuchika waziri. Sasa siku zote tukikutana tunasalimiana, lakini leo hataki kunisogelea, ananisalimia kwa mbali, anafanya hivi. Kila nikimsogelea anarudi nyuma, anafanya hivi. Sasa nikasema sijui hii maana yake nini. Nikaona nijiulize kwenu, mimi mheshimiwa leo kulikoni? Lakini baada ya yeye nikakutana na Mheshimiwa Mwigulu Nchemba, yeye ananifanyia namna hii. Nikasema, Mheshimiwa Nchemba, unaendesha bodaboda? Kwa kweli juzi tumepigwa. Leo asubuhi namuuliza mwenzangu Mheshimiwa Waziri Mkuu, hivi juzi? Ananiambia acha kabisa, kulala kabisa. Mimi baada ya dakika 40 zile goli 5 nikafunga na TV nikaenda kulala, maana haiwezekani hata kuangalia tena. Lakini tumegundua vijana wetu kumbe baridi bwana, baridi kule, baridi sana Alexandria. Sasa na wenzetu kwa sababu hawawezi joto, tumepanga mechi ya Dar es Salaam ichezwe kuanzia saa 8 kamili. Kwa joto lile la Dar es Salaam Waarabu wataiona, watakipata. Lakini mwisho jamani, si tulikubaliana uzalendo? Sasa Yanga mbona uzalendo hamna? Wameshangilia kweli kweli.
Ndio maana tumetoa pole.
Kwa hiyo nawaasa ndugu zangu wa Yanga, uzalendo jamani. Waheshimiwa wabunge, basi tuendelee na mengine. Mheshimiwa Hongoli, nimekuona.
Changia katika taarifa hii.
Dakika 5.
Kwanza napenda kupongeza Kamati ya Viwanda na Biashara na Mazingira kwa taarifa yetu nzuri. Pia naomba mapendekezo yaliyopo serikali yafanyie kazi. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuna ubinafsishaji uliofanywa viwanda zaidi ya 156, lakini ni vichache tu ambavyo vinafanya kazi. Ushauri wangu kwa serikali ni kwamba tunaomba vile viwanda ambavyo havifanyi kazi kwa sababu wamiliki wake wamevigeuzia matumizi na wengine wameenda kukopa fedha kwenye mabenki na kufanya biashara ambazo hazihusiani na mikataba walioingia. Tunaomba serikali iunde kamati maalum wa kuvichunguza viwanda vile na kuvirudisha serikalini ili kuweza kupatiwa wawekezaji wengine kuweza kuviendeleza. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia kuna tatizo katika viwanda ambavyo vinazalisha vinywaji baridi. Tumetembelea viwanda vingi, lakini changamoto kubwa ni uingizaji wa sukari ya viwandani. Sukari ya viwandani haipatikani hapa nchini, huagizwa nchi za nje.
Na serikali ilipanga tozo kwa viwanda hivyo ambavyo vinazalisha na viwanda vinazotumia sukari ya viwandani za 15%. Wakati vinaingiza vinakatwa tozo 15% na mamlaka ya mapato TRA. Lakini sasa hivi ni takriban miaka mitatu serikali hiyo hiyo imechukua fedha za wenye viwanda haijarudisha. Ni mabilioni ya shilingi wenye viwanda wanadai, na tulienda katika viwanda hivyo wakatuonyesha barua mbalimbali walizoziandika ambazo wameomba serikali iwarejeshee kwa sababu fedha hizo walizikopa katika taasisi mbalimbali hapa nchini na zinatozwa riba. Kwa hiyo serikali imeshikilia fedha yao takriban sasa hivi miaka mitatu. Kwa hiyo serikali kama serikali wanahamasisha uchumi wa viwanda hapa Tanzania, lakini yenyewe pia inakwamisha kwa upande mwingine kwenye viwanda vyetu kuweza kuendeleza viwanda kwa kushikilia fedha ambazo zinatumika kwenye viwanda hivyo. Tunaishauri serikali, tunaomba wale wenye viwanda ambao fedha zao walizoziingizia za sukari ile ya viwandani zirejeshwe kwa wakati ili ziweze kutumika katika mitaji yao, kwa sababu walilalamika sana wakasema na mitambo mingine imesitishwa kwa sababu hawana mtaji wa kutosha. Pia kama inawezekana waweze kusitisha utozaji ule, serikali ianzishe viwanda vya ndani ambavyo vitazalisha sukari ya viwandani kulikoni kuagiza halafu wanatoza tozo hawazirejeshi kwa wafanyabiashara hao. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia ninazungumzia kuhusu utitiri wa kodi. Utitiri wa kodi umesababisha baadhi ya wafanyabiashara kufunga biashara zao. Tunajua kabisa mtu akianza kufanya biashara anatakiwa alipe mapato kwa serikali kwa kiasi anachopata, lakini sasa hivi serikali inaanza kumtoza mtu mapato kabla hajaanza kufanya biashara. Naishauri serikali iwapatie wafanyabiashara hao muda maalum, grace period angalau ya miezi mitatu, wafanye biashara kisha ndio waanze kuwakadiria mapato yao. Hiyo itasababisha watu kuweza kujua mapato wanayopata na mapato wanayopata kwa wakati na kuwa na willing ya kulipia mapato hayo. Mheshimiwa Mwenyekiti, napenda kuchangia pia katika Wizara ya Mazingira. Tunaomba Wizara ya Mazingira kupitia ofisi ya Makamu wa Rais kuwe na uvunaji endelevu wa miti. Wizara kama wizara iandae maeneo maalum ya kupanda miti ambayo itatumika katika viwanda ambavyo vinatumia malighafi ya miti, kwa sababu kuna viwanda vingine vinatumia miti katika viwanda vyao, lakini sasa unakuta ukataji wa miti unakuwa ovyo na kusababisha ukame katika nchi yetu. Kwa hiyo wizara itenge maeneo maalum ya kupanda miti ambayo itasaidia pia katika viwanda vyetu kama malighafi, pia itasaidia pia katika kutumia matumizi ya nyumbani kama mkaa na kuni, kwa sababu gesi tunaona ni ghali mno na watu hawawezi kutumia gesi ambayo ni ghali kwa sasa hivi. Na sasa hivi kulikuwa na gesi asilia ambayo tunaomba serikali iharakishe usindikaji ule wa gesi asilia ambayo itakuwa na unafuu zaidi kwa wananchi kuliko kuendelea kutumainia kwamba gesi tutumie gesi tusitishe mikaa kusitisha itakuwa ni ngumu. Lakini serikali ina mpango mkakati kupanga maeneo ambayo miti itapandwa, watu watatumia, watakata miti na serikali itapata mapato na watumiaji wa mkaa watatumia na pia mazingira yataboreshwa. Mheshimiwa Mwenyekiti, pia nipenda kuzungumzia kuhusu matumizi ya mifuko ya plastiki. Mifuko ya plastiki serikali inataka isitishe kutokana na uchafuzi wa mazingira, lakini tunaishauri serikali kabla ya kusitisha itupe njia mbadala au mifuko mbadala ya kuweza kutumia mifuko ambayo baada ya kutumia plastiki sisi tutatumia mifuko ambayo inaendana na mazingira yetu. Nashauri pia serikali katika ofisi ya mazingira kutafuta wakati ule kampeni ya upandaji miti, naona sana miti inayopandwa ni ya vivuli, lakini naishauri serikali tuwe na mkakati wa kupanda miti ambayo itakuwa ya matunda pia kwenye sehemu ambazo zina rutuba, sio kupanda miti ya vivuli tu. Kwa hiyo nashauri serikali wakati tu wa upandaji miti zile kampeni tuangalie sehemu zenye rutuba tuweze kupanda miti ambayo pia tunaweza kupata matunda pia vivuli na pia kutunza mazingira. Naishauri pia serikali iweze kufuatilia haya yote katika kamati yetu, kwa sababu mengi tushaeleza ambayo natakiwa tumependekeza kamati yetu. Tunaishauri serikali iatilie mkazo ili kuelekea Tanzania ya viwanda. Asanteni sana.
Mheshimiwa Nuru Bafadhili nishakutaja, alafu jiandae Ali Saleh Alberto.
Asante Mheshimiwa Mwenyekiti. Na mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kuniwezesha kusimama hapa na kuweza kuchangia kidogo. Kwanza napenda kuipongeza kamati yangu ya miundombinu kwa taarifa nzuri iliyotolewa.
Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitazungumzia swala zima la barabara yetu hii ya Dodoma Dar es Salaam. Kwa kweli wizara imejitahidi sana kutengeneza barabara nzuri hii ya Dodoma Dar es Salaam, lakini kuna tatizo linalojitokeza Dodoma kama jiji. Tukifika pale Ihumwa karibu kilomita sijui 10 mpaka kufika hapa katikati ya jiji kunakuwa na giza mno. Kwa hiyo naiomba serikali ijitahidi angalau kutuwekea taa za barabarani ili unapoingia katika sehemu zile za kukaribia jiji ujihisi kweli naingia katika jiji. Na hii tu sio barabara ya Dar es Salaam Dodoma Dar es Salaam, iwe barabara ya Iringa, iwe barabara ya kwenda Kondoa, iwe na barabara ya kwenda Singida. Zote hizi barabara unapokaribia karibu ya jiji ziwe zimewekwa taa kwa usalama wa wananchi.